Tena kwenye matukio ya wiki ambapo tunazidi kuzungumza na kudadavua masuala mbalimbali. Nataka tuingie katika masuala ya SHA, lakini kwanza kabla ya kuingia kwenye majadiliano, tusikie malalamishi na minong'ono kutoka kwa baadhi ya Wakenya ambao wiki hii walifika mbele ya Waziri wa Afya Deborah Barasa kuelezea mafadhaiko yao.
Pesa inaingia ukilipa SHA, you are told lipa 6 months upfront. Ukilipa SHA inaingia, pesa inaingia, hiyo haihang. Lakini matibabu hatupati Kenyatta sababu ya nini? SHA haifanyi, sijui OTP haijatumwa, sijui nini. Over there we are many people working. Hapo Kenyatta wako nje, hawasaidiki sababu ya nini? Hawezi saidika unless SHA ikuwe approved. Seriously, whoever is in charge, hii SHA thing, si utusaidie.
Identified the system interruption, we've been able to first visit the labor ward as well as the maternity area. We have also seen the billing and the discharge area in this facility. And we are happy to report that the system is up and running following great work. There was tireless and endless work among the
Sasa, kuna mixed reactions kuhusu hii mambo ya SHA. Lakini tukiangalia the objective of hii mambo ya the SHA and the SHIF, hizo vitu ni utaona ya kwamba kuna ile objective ambayo kama serikali iko nayo ni mzuri sana, na ile mpangilio pia iko sawa, kwa sababu ukiangalia foundation ya SHA na hizo vitu terms ambazo watu hawaelewi kabisa ni the background. Wameweza kutengeneza foundation mzuri kupitia kwa zile sheria ambazo zilipitishwa mwaka wa 2023. Lakini sasa tuko na shida tu moja ambayo naona serikali iko nayo, kwa sababu mambo ya communication katika serikali hii ni shida kabisa, na ndio maana unaona ya kwamba mambo ya propaganda ina move very fast, kwa sababu serikali yenyewe haina watu ama haijajipanga namna ya kuelezea wananchi wetu hii mambo inaenda vipi. Kwa sababu ukiangalia kama a few weeks ago kulikuwanga na challenges, changamoto zilikuwa mingi sana haswa katika mahospitali za private, kwa sababu private institutions mingi hazikuwa zime sign contract na SHA. But most of them now ni kama zimeingia kwa mpango. Lakini sasa ukiona the system vile zina behave, tukiona institutions kama ya Kenyatta ambayo ndio tumeangalia sisi wote kama nchi ya Kenya as the best institution for us, alafu tunasikia system ziko chini, ziko down, hazifanyi. Hiyo ni kitu baya sana kama serikali inafaa kuangalia vizuri, kwa sababu ka problem kama kashida kadogo sana kanaweza haribu mpango yote, kwa sababu perception is everything. Lakini mimi vile umeuliza kwa ground vile mambo iko, mimi nitaongea kuhusu wale ambao nimeona wameenda katika hospitali. Kwa sababu wengi wetu ambao wanakosoa hawajaenda katika hospitali wakakosa kusaidiwa na hiyo SHA. Lakini wale ambao wameenda, mimi mwenyewe niko na very good examples ambazo ninajua. Na wale watu ambao wanaishi katika constituency ya Makadara, mahali inaitwa Bahati. I can tell you this because I was there on Sunday in one of the churches. Mama akiongea kuhusu vile alikosa kujiregister kwa SHA kwa sababu ya zile mambo alikuwa amesikia, alafu baada ya kuelezewa akaregister, alafu akaenda operation, imeweza kumlipia 320 something thousand. Lakini kuna zile ambazo some areas ambazo pengine kuna shida ya system zao. Lakini I am very hopeful that serikali hii itaanza kuchukua hatua vizuri, kwa sababu every system lazima pengine ikuwe na teething problems, hiyo tunakubali. Lakini sasa tusiwache kila kitu tuache lazima eti iende kwa public ndio turekebishe. Lazima kama vile waziri anasema hapo, ningefurahi sana kama ningesikia walikuwa wameenda hapo kujaribu kuangalia shida ya technical problems za system kabla wananchi waanze kulalamika. Niliona taarifa ambayo ilitolewa na mkurugenzi mkuu wa Kenyatta akiongea baada ya wagonjwa kwenda kutembea katika ofisi za afya. Hao ni watu ambao nasema, hao ndio wale watu ambao wanalala katika kazi, kwa sababu kwa nini utoe taarifa wakati mambo ishaharibika? Unafaa kuwa ukiupdate wananchi, unawaambia kuna shida hii na hii na hii, kwa sababu kila mtu Ako na akili ya kuelewa, lakini kama umenyamaza tu hivyo, tutaweza kuenda kukubali yale ambao propagandist wanaongea kuhusu. Kwa hivyo mimi kwa maoni yangu naona SHA tukiwapatia nafasi mzuri, I mean, tukikuwa na subira, nayo serikali ichukue jukumu ya kuhakikisha system zao ziko sawa, mambo haya yote yatakuja kuisha. Ukiangalia objective ya SHA iko sawa kabisa.
Bila shaka. Kanchory, SHA ama NHIF?
Mimi ni mwathiriwa ama nimeathirika na hii mambo ya SHA kwa sababu mwaka huu huu nimeenda hospitali pale Nairobi Kitengela West, nilikuwa na homa na nikaambiwa kadi yangu ya NHIF ambaye ndio ilikuwa ya SHA, na mimi nalipanga kila mwezi. Mimi niko na kampuni nalipia wafanyikazi, mimi mwenyewe daktari wakili, nikapata shida, ikabidi nikalipa pesa pale niweze kuhudumiwa. Kwanza nampongeza huyu waziri wa afya anaitwa Barasa. Mara ya kwanza kwa historia ya serikali hii tumeona ofisa wa serikali amekuja na akaomba msamaha na akakubali makosa, ingawaje vile ndugu yangu anasema anakubali makosa kama tayari wananchi wamelalamika.
Ushaumia, ndio.
Kile tunahitaji, unajua ndugu yangu hapa anasema tupatie SHA muda, lakini mtu mgonjwa, mtu ambaye anahitaji dialysis, mtu ambaye anahitaji kutibiwa hahitaji muda. Na vile tuko na sheria the Health Act of 2023 inasema delivery, access and management ya mambo ya afya. Tutapeana muda mpaka lini? Ukienda sasa ukiona kama hospitali ambaye ndio kuu zaidi ya serikali ya Kenyatta ndio mambo yanachemka pale, kumaanisha hizi zingine zote mambo ilishaungua tayari, kimeshaungua tayari. Ukienda huko mashinani ambaye media haiwezi fika, wananchi hawezi kufika kupiga kelele pale Nairobi, wanaumia.
Ndio.
So kile iko ni kwamba hizi wanasema teething problem ya SHA inafaa kuwa jambo la dharura, na unajua tukifail kwa basic things kama afya. Afya tulikuwa tunafundishwa kwamba health, housing na education, they are very basic things. Kumaanisha hii serikali inafaa kurudi kwa very basic things. Na Rais Ruto nimpe advice ya bure. Awachane na mambo mingi ya kutenga, mambo mingi ya kuahidi, ahakikishe that the simple government systems are working. Nikienda hospitali hiyo mambo ya SHA, ukiambia mtu mgonjwa OTP imetumwa, atasoma saa ngapi ndio aweze kuhudumiwa? Atoke ahudhurie taifa, aseme wagonjwa wote watibiwe. Mambo ya malipo na nini itapangwa baadaye, maana hiyo ni failure ya serikali, sio ya wananchi. Hiyo itaweza kutengeneza hata ground kuwasaidia kuweza kwenda mbele.
Unazungumzia ground na sasa hivi serikali imeshapata mawaziri wake wote licha ya waziri wa jinsia peke yake. Mawaziri waliojumuishwa sasa hivi wanaonekana kuwa sita ambao ni mawaziri ambao wametoka katika mirengo ya kisiasa. Sasa kuna wanasiasa sita katika serikali na katika wizara ya Rais William Ruto. Unadhani hii inaweza kufufua gari lake lile ambalo wengi wanadhani limekuwa likiyumba kutokana na baadhi ya mawaziri waliomfeli hapo awali?
Rais alikula kiapo na wananchi wanategemea ile inaitwa delivery. Yeye afanye juu chini, atoe mawaziri, abadilishe kile wananchi sasa wanataka ni kazi. Na mimi nimetembea mashinani pale, wananchi hawataki story, hawataki ahadi, wanataka kuona tinga barabara pale, wanataka wakienda hospitali, wanataka kuona wanafunzi wakienda shule wanasoma, kwa sababu vile rais anafanya ni ile ana manage siasa. Lakini manage siasa na miaka inaenda mpaka lini? Anahitaji sasa hii, maana tunatengeneza baraza la mawaziri ndio waweze kutoa huduma. Unaona waziri ambaye ameapishwa leo atahitaji kupelekwa orientation, afundishwe vile mambo inaenda. Hiyo ni miezi karibu 6, mwaka umekwisha tayari. So tutafanya hii Bwana Njuguna mpaka lini? Tunahitaji sasa waingie kwa kazi na waache makasiriko na waingie kwa kazi. Rais atoke juu ya gari, waziri waache kiburi, wabunge warudi kazi, Wananchi wanataka kufanyiwa kazi na ni haki yao, maana wanalipa ushuru na wanahitaji kuona, na kulipa ushuru ni sheria na kuhudumiwa pia ni pati ya sheria.
Ndio. Kwa dakika 2, Njuguna, swali nilomuuliza Kanchory.
Nakubaliana na kwanza Patri na yeye kwa sababu wananchi hakuna kitu ingine wanataka. Wanataka kuona service delivery, wanataka kuona yale ambayo waliahidiwa ikifanyika na ikitendeka. Lakini sasa ni vizuri kwanza tukubali ya kwamba hata rais ambaye tulichagua tunamchagua kisiasa. Kwa hivyo hata yeye pia lazima pia akuwe na nafasi pia ya kucheza siasa zake, lakini akicheza siasa zake lazima akumbuke ya kwamba the scorecard itaangaliwa kulingana na yale mambo ambayo aliahidi watu.
Lakini tutacheza siasa na afya, siasa na elimu, siasa na security ya wananchi mpaka lini bwana?
No, no, no. Nasema hivi, lazima, unajua ni mwanasiasa, lazima tukumbuke ya kwamba yeye ni mwanasiasa na pia yeye anaangalia vile atapata re-election, lakini akifanya hiyo siasa, siasa ambayo inahitajika katika nchi yetu ni ya service delivery, na ile scorecard ambayo itatumika ni aliahidi hivi, ametimiza.
Ndio.
Sasa wakati huu tuko already halfway. Sasa I'm just hoping that in the next phase ya the next half, with this new system ambayo amekuja nayo ya kuleta wanasiasa wenzake katika cabinet, I am just hoping that we will be able to see service delivery. Tukikosa sio ati, na ni vizuri tujue sisi we don't support the government because of out of sycophancy. Hata sisi tunasema kama hakuna delivery, mambo ya story haitatusaidia. Ile kitu tunahitaji ni kuona mabarabara kama kule Mlima Kenya wameshinda wakilia mambo ya Mau Mau roads. Ukikuja hapa kwetu Nairobi, in my constituency for example, Makadara constituency, like 2 weeks ago nimekuwa na vijana ambao tunalipia shule karo wakiwa na mashida mingi sana, kwa sababu hata basari zile ambazo wamekuwa wakirely nazo unapata ya kwamba zinatumika pia kisiasa. Unapata ya kwamba wanafunzi, watoto ambao ni wa maskini kabisa wameshindwa kuingia katika shule kwa sababu ya karo. Haya ni mambo ambayo tunahitaji tuone Mheshimiwa Rais ametatua hizo shida zote, lakini tukiendelea na bado tu kupanga siasa, na kuambia 2027 ikifika itakuwa ngumu, na kwa sababu mimi niko na I have very great confidence na president ambaye yako, kwa sababu Rais Ruto ako na uwezo wa kuinua hii nchi iende mahali inafaa, na pia ako na uwezo wa kuiangusha, kwa sababu yeye ni tofauti kidogo na yule rais ambaye ametoka, ambaye ni Uhuru Kenyatta, kwa sababu Uhuru Kenyatta wakati wake, I'm telling you, yeye alikuwa na challenges, changamoto mingi sana, kwa sababu pia kuna watu wengi sana kutoka kwa familia, kwa wherever, ambapo alikuwa anajaribu kufurahisha, lakini Rais Ruto saa hii ako na majority in parliament, ako na kila kitu ambayo anahitaji ili kuendesha nchi mbele. Kwa hivyo ni yeye tu peke yake ataamua kama anataka kuendesha nchi mbele au la, lakini wananchi pia wanaangalia.
Kwa dakika moja tukifunga kipindi.
Sule, unajua sasa upinzani imeingia ndani ya serikali. Wananchi ndio sasa wapinzani, na sana sana hawa vijana.
Wapinzani.
Na vile umeongea hii mambo ya SHA na SHI, unajua pia ukosefu wa kazi unaleta ile msongamano wa mawazo, na ambaye hii SHA pia inafaa kutibu. Unaona sasa, so tunatoka sasa kutoka kwa uchumi tunaingia kwa mambo ya msongamano wa
Mawazo.
mawazo na tunaingia mambo ya security. I think now the government should just call itself to a meeting and waache drama na sarakasi na wafanye kazi, maana wananchi wanahitaji kazi.
Asante.
Lakini pia tukimalizia, naomba tu ni yes, kuna jambo ambalo limejitokeza mahali katika bunge tumeona wanaanza kufikiria mambo ya salaries increment.
Kwa sekunde 30 peke yake.
Hayo ni mambo ambayo tunasema mwananchi akiangalia hao watu wanaona kwa kweli tulichagua watu ambao hawafikirii mambo ya wananchi wenyewe, na kwa hivyo hayo yote ni mambo ambayo wananchi wenyewe wajue ya kwamba saa hii hatuna watu wa kuwatetea.
Wanajiangalia wao.
Wale watu ambao wanaweza watetea ni wale tu wananchi wako na wao huku, kwa sababu wale tulituma katika bunge kazi yao sasa ni kama imegeuka kuwa ni mambo ya praise and worship, hakuna mambo zingine, alafu maisha iendelee.
Asante. Asante sana Njuguna Mwangi huyo ambaye ni mchanganuzi wa siasa na vile vile nimekuwa naye Daktari Daniel Kanchory, wakili na vile vile mchanganuzi wa siasa na sera za umma. Nashukuru sana kwa kutenga wasaa kuja kuzungumza.
Zungumzia masuala haya, nami pia ni kushukuru mtazamaji kwa kutenga saa yako na vile vile muda wako kutazama kipindi hiki cha Yanayojiri Ijumaa hii. Niseme kwa heri, ubaki na wingi wa heri.